Moja kati ya vitu ambavyo vimekaa kimtego ni ujio wa kocha mpya ndani ya Simba, Mbrazili Roberto Robertinho. Licha ya kuwa ni miongoni mwa makocha wazuri sana, lakini mwitikio na nguvu ya kumkubali inaonekana kuwa hafifu kama sio ndogo kwa mashabiki wa Simba na wadau pia. Sijui hofu iko wapi, lakini nikuhakikishie tu kuwa Roberto ni kocha mzuri tena sana. Binafsi ni shabiki yake na mkubali hasa jinsi anavyotawala kikosi chake kuhakikisha kinashinda mechi kwa kucheza mpira mzuri, lakini pia kwa kutawala eneo la mwisho la adui, bila kusahau kwa kujaribu kutumia kila aina ya mbinu ili mradi tu timu ipate matokeo. To be honest, mimi ni shabiki wa mpira mzuri unaoambatana na matokeo mazuri pia.
Aina hiyo ya mpira ipo kwa Roberto.
Je, Roberto anaweza kuonyesha uwezo wake wote akiwa na Simba? Kwa jinsi hali ilivyo, je, Simba wachukue tahadhari gani juu ya Roberto? Maswali yote nitayajibu. Kupitia hapa pia unaweza kupima mafanikio ya Simba na kocha Roberto. Bila kusahau utajua kuna uwezekano gani kwa Simba kudumu na Roberto kwa muda mrefu. Usije ukasema SoccerData mchawi. Tazama video hii hadi mwisho, hakika kuna kitu utajifunza. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ujio wa Roberto unaifanya Simba ichukue tahadhari katika maeneo matano muhimu. Isipochukua basi kuna mambo mawili. Kwanza, kutodumu na kocha Roberto kwa muda mrefu na kushindwa kutumia ubora wake wote. Lakini pili ni kitumbua cha Roberto kuingia mchanga mapema kabla hata ya mwisho wa ligi. Tahadhari zenyewe ni hizi hapa.
Kwanza ni kujua hatima ya kocha Juma Mgunda.
Timu nyingi hufanya kosa hili bila kujijua.
Acha niwasanue Simba.
Timu inapomtimua kocha au kumshusha nafasi inatakiwa kufanya utafiti mdogo. Kwanza wajue nguvu ya kocha huyo kwa kikosi. Kwa mfano, timu nzima kwa maana ya kikosi na kocha wote kwa pamoja wanapambania matokeo kwa umoja na ushirikiano mkubwa. Tambua hapo, ukimtimua kocha huyo automatiki utakuwa umeshusha morali ya kikosi, kwa sababu watakuwa na imani kubwa kwa kocha wao aliyekuwa akipigana nao pamoja.
Hapo tayari mioyo yao huhisi hali ya usaliti.
Wachezaji ndio wanaoleta matokeo, lakini timu ili ifanye vizuri ni lazima wachezaji wafikie kiwango cha kumpambania kocha wao. Jiulize, je, kikosi cha Simba kilikuwa kinampambania Mgunda?
Jibu ni yes.
Na ndiyo maana walipopoteza, Mgunda alionyesha kubeba mzigo bila kulaumu kikosi. Lakini pia cheki takwimu zake, utaona ni jinsi gani wachezaji watakuwa wanawaza. Hiki ninachokisema ndio kilichotokea kwa Moalin wa Azam. Kikosi kizima kilikuwa kinamkubali, kilipopoteza kilijua timu nzima imepambana bila mafanikio. Azam akamtimua Moalin, waliyemleta akaanza kupingwa vikali na wachezaji. Unajua kwa nini? Kwa sababu kikosi kizima kilihisi Moalin ameonewa, hivyo morali ikashuka. Iliposhuka timu ikashindwa kufanya vizuri. Hili nalo linaweza wakuta Simba kama hawatojua kufanya maamuzi ya busara juu ya hatima ya Mgunda. Scorpion King kutoka Tanga ananiambia Mgunda atakuwa kocha msaidizi.
Yes, of course ni kweli, lakini hapa napo kuna mtego mmoja.
Kocha Roberto kule Vipers alikuwa na kocha wake msaidizi Marcelo Cardoso kutoka Ureno, na wote walionekana kuendana kwa vitu vingi, hata wakamudu kusimamia vizuri malengo ya klabu na kufanikiwa kwa jinsi walivyofanikiwa. Swali, je, Roberto atakuwa huru kufanya kazi na Mgunda? Je, Mgunda naye atakuwa comfortable kufanya kazi kama msaidizi? Akiwa kocha msaidizi, Simba itakuwa timu moja au kutakuwa na makundi? Kumbuka kama ilivyo kwa mashabiki, kila mtu ana mtazamo wake. Mwingine anasema Mgunda angepewa ukocha mkuu na mwingine hapendi hilo litokee. Hiyo hiyo taswira pia unaweza ikuta kwa viongozi na wachezaji. Hapo ndio huwa chanzo cha makundi na ndio chanzo cha mpasuko. Nataka kusemaje? Muda wa kuclear sintofahamu zote juu ya hatima nzuri ya Mgunda ni sasa. Mapumziko ya Mapinduzi yatumike kulainisha mioyo ya kikosi kizima na kuandaa mazingira ya kumpokea kocha mpya.
2.
Silaha ya kumsoma mpinzani.
Katika uchambuzi uliopita nilikwambia kuwa silaha ya kocha Roberto ni kusoma mpinzani. Huyu ni kocha wa mechi moja hadi nyingine. Maana yake siri ya ushindi na mafanikio kwa klabu ni kocha kuwa na uwezo wa kujua timu zingine kiufundi. Hili jukumu hawezi kulifanya peke yake, lazima kuwe na kitengo au watu wa kumsaidia kukusanya taarifa za kiufundi kwa timu wapinzani. Yule performance analyst wa Simba Calvin Mavunga siku hizi simuoni wala simsikii. Okay, hamna shida. Lakini hapa namaanisha huu ndio wakati wa klabu kuboresha kitengo cha tactical analyst, ikiwezekana waanzishe kitengo cha analysis ndani ya klabu. Humo kuwe na performance analyst, individual tactical analyst, kuwe pia na daraja la kufanya kazi na kitengo cha scout. Narudia tena, Roberto ni kocha mzuri, lakini bila kumpa mazingira rafiki ya kufanya kazi, basi Simba haiwezi kuambulia chochote.
Tatu, Roberto anataka uwazi.
Moja kati ya makocha wasiopenda ujanja ujanja ni Roberto. Jamaa anapenda timu iwe wazi kwa kila kitu, malengo yao yawe wazi, jinsi ya kuyafikia, njia zake ziwe wazi, mahitaji yao kwa benchi la ufundi yawe wazi pia. Uwazi pekee hautoshi. Roberto anataka vitu vya kueleweka bila kusahau muendelezo. Kiufupi, huyu ni mzuri katika kusimamia malengo ya klabu, hivyo anataka timu iwe clear, iwe na consistency. Sio leo analeta hili, kesho wanaleta lingine, huku la kwanza likiwa bado. Haya ninayokwambia sio tu kwenye uongozi, hata ndani ya kikosi chake. Na ndiyo maana nilishawahi kusema Roberto ni kocha kiongozi anayejua kusimamia malengo. Kwa timu zetu za Kariakoo, huyu ni kama mtego hivi.
Si unajua huku mbombela ni nyingi.
Ni muda wa Simba kuseti malengo na kuwa clear kwa kila kitu ili wafaidi utamu wote wa Roberto. Roberto anaamini uwazi katika malengo ni nusu ya ukamilisho wake. Anaamini timu isiyojua inataka nini, hiyo siyo timu ya mpira bali ni kikundi cha wahuni kama siyo panyarodi.
4, kocha anayetaka mamlaka kamili.
Acha niwatonye Simba juu ya hili, maana wasipojua itachukua muda mrefu hadi kuzoea. Roberto ni kocha anayetaka mamlaka kwa kila kitu katika benchi la ufundi, kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa maana kwa vyombo vya habari na kwingineko. Zile za kocha kupangiwa akaongee wapi na aongee nini, Roberto ni mpinzani mkubwa wa hilo. Roberto anaamini yeye ndiye mwenye mamlaka makubwa zaidi ya yeyote yule linapokuja swala linalohusisha ufundi. Zile habari za mchezaji fulani kucheza au kutocheza ndio hataki kabisa kuzisikia kutoka popote pale. Kiufupi, hapangiwi la kufanya juu ya masuala ya kiufundi.
5, ni kocha wa vijana.
Nilipoona Simba inampa kandarasi Roberto, nikajisemea moyoni,
It's time for business.
Ni miaka mingi sasa Simba imeshindwa kufanya biashara ya uuzaji wa wachezaji na hata kuingiza fedha nyingi. Simba ilijaribu kwa Chama na Miquissone, ikajikuta inapoteza ubingwa na kushindwa kufika mbali zaidi kimataifa. Kiufupi, huwezi kufanya biashara ya kuuza wachezaji kama huna bidhaa nyingi. Simba ilifanya biashara ya Chama na Miquissone bila kuwa na wachezaji mbadala, na kilichotokea ndio kile tulichokiona. Roberto ni kocha mzuri kwa kukuza vipaji vya wachezaji vijana na kuwafanya kuwa masupastar. Huu ni muda wa kufikiria katika engo hiyo kuliko engo zingine, ukizingatia biashara ya wachezaji ina faida kubwa. Muda wa Simba kutumia wachezaji wa under 20 ni huu. Roberto anajua kufanya rotation na kuendeleza kiwango cha performance uwanjani. Hivyo ni rahisi kwake kuzalisha wachezaji wengi vijana watakaoleta fedha nyingi. Ni matumaini yangu pia sajili za wachezaji wa miaka 32 plus zitapungua na pengine zisiwepo kabisa.
Remember, no business over 30 years prayer in Africa.
Je, upo tayari kuiona samba ya Roberto? Baki hapa, SoccerData itakupa kila hatua ya maendeleo yake. Tusapoti leo kwa namba hizo hapo chini, kisha kaa tayari kwa madini mengi na yenye afya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.